Changamoto mbalimbali zilizopo katika mradi huu. Kwanza, mkandarasi alichelewa kupata malipo ya awali ya advance payment. Matatizo ya ugonjwa wa COVID yalichelewesha mradi huu kuanza hapo mwanzo. Malipo ya fidia ya watu yalichelewa. Kuchelewesha kwa malipo ya kazi. Kila mkandarasi anapoomba kulipwa kazi alizofanya alipi kwa wakati kama mkataba unavyotaka. Uhaba wa maeneo ya kupata vifusi vya kujenga barabara na yanapopatikana yanakuwa ni ya gari kwa vile yanachukuliwa kama beach plots. Kuchukua kifusi kwamba tunaweza kuchukua 50% tu ya kifusi kilichopo huku tukibakiza mawe ambayo hayawezi kujenga barabara. Udhaifu wa msimamizi wa kwanza, project manager, aliyeanzisha mradi ambaye baadaye TANROADS waliamuru aondolewe. Meneja huyo aliondolewa Aprili mwaka 2021. Sehemu kubwa ya changamoto hizi imekwisha kutatuliwa, kibakia changamoto ya kuchelewesha malipo kwa mkandarasi na mhandisi mshauri.
Kufika kwamba mkandarasi amekaukiwa kabisa hela akapake magari. Sasa hivi tumeshasimama mara mbili.
Mmesimamia kipindi gani na kipindi gani?
Tulisimama 2021 mwezi Mei na Juni.
21
Alafu mwaka huu tulisimama Disemba.
Mei
Mwaka huu uliopita tulisimama Disemba. Kubwa mzee hapa ni malipo. Uondoke nalo hilo tu. Hayo mengine tumesema yaliyotuchelewesha siku zilizopita mpaka tukawa tumechelewa kiasi. Kama tukienda kwa mwendo huu huu tutamaliza mwisho wa mwaka huu.
kwa kusuasua.
Kwa kusuasua tutamaliza mwisho wa mwaka huu. Lakini kama Mungu akabariki tukaanza kushushiwa mvua ya pesa hapa, tutamaliza kabla.
Kwa
Yaani hela kama zikija, mimi nadhani hata mwezi wa 9 tunaweza tukamaliza.
usimamizi mzuri, na nimeona kwamba barabara inajengwa kwa kiwango kizuri, na walivyoniambia kama tutarekebisha mambo yetu, na niwahakikishie kwamba mambo yetu sisi kama serikali tutarekebisha, kwa sababu fedha tunazo. Mimi mwenyewe nalibeba hili, nitaongea na waziri wa ujenzi, nitaongea na waziri wa fedha kutoa kipaumbele kwenye barabara hii ya kimkakati inayounganisha nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Tanzania na jirani zetu wa Kenya kupitia mpaka wa Mombasa. Kwa sababu uwekezaji ule wa bandari aliyofanya Mheshimiwa Rais wa shilingi bilioni 429 unaoanishwa na barabara hii. Kwa sababu kama bandari inaisha mwezi wa 4 huu, barabara hii isipokwisha kwa wakati, bado lile azma ya Mheshimiwa Rais kupunguza gharama za uendeshaji kutumia bandari ya Tanga utakuwa bado hatujautimia. Ndio maana tunataka barabara hii kamilike kwa wakati ili gharama za uendeshaji, gharama ya kutumia bandari ya Tanga iwe ndogo zaidi, ili tupunguze msongamano watu kutumia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo tuhakikishie kwamba tutalifanya kwa kadri ya uwezo wetu ili barabara hii ikamilike kwa wakati.